Ndio, na kikubwa ambacho watu wanahoji ni kuhusiana kwamba kuna baadhi ya maafande afande ambaye anahusika kwenye hilo swala, yeye hawamuoni kwenye hizo tuhuma. Pengine labda kwa mtazamo wako ni upi sasa?
Mimi nafikiri kwamba na naamini kwamba hao waendesha mashtaka ni wanasheria na wao wanajua utaratibu, na kisheria kuna vitu vingi vinaangaliwa. Mtu aliyesababisha mpaka kutokea kitu na yeye anakuwepo kwenye
Mashtaka.
mashtaka. Sasa kwa sababu wao ni wanasheria, sitaki kuwasemea, inawezekana waliamua kwamba ianze hii, lakini baadaye watamjoin. Lakini sasa wao wenyewe inawezekana wameangalia baada ya kufanya utafiti, wapelelezi, maybe wakagundua kwamba huyo mtu ambaye anatajwa maybe hajafanya hiko kitu ambacho kinasemekana, either anasingiziwa au hakuna ukweli wowote. Lakini niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, kama vyombo vitabaini, na mimi naamini vyombo vinafanya kazi, kwamba huyo anayetajwa ni kweli amefanya, ndio aliowatuma wale vijana, basi hakuna namna, lazima na yeye awe sehemu ya washtakiwa. Maana yake ni nini? Yeye anakuwa miongoni mwa watu, na zipo kesi nyingi tu ambazo watu kama hao wapo na zimeshatokea na watu wamefungwa mahakamani. Siwezi kusema mfano wa kesi, lakini niwaambie tu kuna kitu kinaitwa principal offender, kuna principal offender of the first degree, na kuna watu ambao wamebait, wameassist. Watu wote wanajumlishwa katika kesi moja, na siku ya siku mahakama ndio itajua nani ni nani. Lakini kama alishiriki, maana yake na yeye ni mtuhumiwa kama watuhumiwa wengine.
Ndio, turejee kwa upande wa pili ambapo taarifa imetoka jana kwamba wale washtakiwa wameomba chakula, ili hali tuliona yule anayefanyiwa kitu aliomba maji hakupewa. Pengine hii unalizungumzia?
Mimi niseme tu kwamba Watanzania wanatakiwa wafahamu kwamba hawa watu kwa sasa wako katika chombo cha dola. Maana yake ni kwamba wapo katika mikono salama ambayo ni ya dola, inawalinda wao.
Ndio.
Na chakula ni kitu muhimu kwa binadamu. Sio kwamba wao kwa sababu walimnyima maji huyo mtu ambao unasema ni kwamba wao leo wanaomba chakula wanyimwe. Hapana, yale ni makosa ambayo yalifanyika. Sasa ukiwa mtu amefanya kosa na wewe ukataka kumlipiza kwa kosa, utaratibu hauko hivi. Kwa sababu wao wako ndani mahabusu kwa sasa, maana yake ni kwamba wanahitajika kupewa chakula, kupewa maji, watapewa vitu vyote. Lakini siku ya siku hao watu ni watuhumiwa na kesi yao iko mahakamani inaendelea. Mimi nafikiri tusubiri tuone maamuzi ya mwisho ya mahakama, lakini naamini mahakama itafanya fair.
Tuashumu labda ndo wewe sasa kama mwanasheria upo katika kusimamia haki mashtaka hayo, ni maamuzi yapi ambayo ungeyafanya, kwa sababu tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo umeviona?
Kwa mimi kama mwanasheria, na kwa sababu kesi iko mahakamani, siwezi kusema chochote. Kwa sababu gani? Nikisema hivyo maana yake ni kwamba nitakuwa nime preempt yale maamuzi ambayo yatakuja kutoka baadaye. Lakini ninachoweza kusema mimi ni kwamba mahakama itatenda haki.
Sawa sawa.
Mahakama itatenda haki, na naamini wapelelezi wamefanya kazi yao vizuri, lakini vile vile waendesha mashtaka naamini wako competent, watajaribu kutumia mbinu zao zote za kisheria ili kuweza kuhakikisha kwamba hao watu wanachukuliwa hatua stahiki, na ili iwe funzo kwa Watanzania wengine ambao wana tabia za kinyama kama zile tulizoona kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, kwa kumalizia, umezungumza vitu vingi sana ambavyo vimegusa kila engo kuhusiana na sakata hili. Asilimia kubwa wananchi wanaamini kwamba wale watu kama endapo wataachiwa huru basi watakuwa hawajatendea haki, hata wananchi wenyewe mahakama inakuwa haijatendea haki. Pengine ingekuwa na nafasi ya wewe kama mwanasheria unaishauri mahakama ifanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba inatenda haki katika swala hili?
Mimi naamini, mimi kama mwanasheria, mimi ni mwanasheria Na mimi ni sehemu mojawapo.
Ndio.
Sisi kazi yetu kubwa ni kuisaidia mahakama kuweza kama kufikia mwisho wake na kutoa maamuzi. Inategemea sana waendesha mashtaka wameeleza nini mahakamani. Inategemea sana ushahidi ambao umekusanywa na wapelelezi pamoja na jinsi gani waendesha mashtaka wamejaribu kutetea yani kutetea hoja zao za msingi ambazo wameziwakilisha mahakamani. Kama wanasheria wakishindwa kuwasilisha vizuri ipasavyo, huwezi kulaumu mahakama, kwa sababu mahakama kama nilivyokueleza inaangalia ile beyond the za mdao. Kukiwa na changamoto kama hiyo, hakuna namna. Lazima sasa watu ambao wanalishughulikia lile jambo wawe wako smart, waende nalo lile jambo vizuri, ili mahakama iweze kuwa imefikia sehemu nzuri. Kwa sababu mahakama bwana inafikia sehemu salama ni pale tu mawakili wanapokuwa wamefanya kazi yao. Sasa mawakili wakizembea kufanya kazi yao ipasavyo, huwezi kuilaumu mahakama.
Wito wako kwa wananchi ni upi?
Mimi nasema tu wananchi watulie. Hawa watu wapo kwenye vyombo vya dola na hawa watu wameshapelekwa mahakamani na mahakama itafanya kazi yake. Tusubiri, tuwe very positive. Naamini kwamba hawa watu watapata kile ambacho wanastahili.
Asante sana wakili Hamza Jabir kwa namna jinsi ambavyo umedadavua na umefunguka mengi, umetoa uchambuzi wa kina kuhusiana na sakata hili, namna jinsi ambavyo inaendelea kwa utaratibu wa kisheria, lakini pia kwa utaratibu wa mahakama, namna jinsi ambavyo inatakiwa ifanye, lakini pia umewasihi wananchi kuwa na subira ili mahakama ifanye kile ambacho kinatakiwa. Mtazamaji wa Main Digital popote pale ulipo, na huyu ni Hamza Jabir, mwanasheria, wakili msomi kabisa, akiwa anatuelezea kwa namna jinsi ambavyo mtazamo wake ni upi. Na sisi hatuna la ziada, tuseme tu kwamba endelea kutazama Main Digital popote pale ulipo, kuhakikisha kwamba tunakuwa familia kabisa kabisa. Na mimi jina langu naitwa Almanus Mwasenga, asante.